Lengo la interview hii ni kuja kukamilisha zile ofa ambazo zimeletwa na ndugu zetu wa Mwasalat pamoja na Karwa, ambapo wanahitaji madereva 250 kutoka Tanzania. Kwa hiyo Zanzibar kama ni sehemu ya Tanzania, ni kwamba tumefanya process mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunapata watu wenye sifa. Kwanza tulitoa tangazo ambapo tulitangaza kwa muda wa wiki moja na tukapokea maombi 550. Baada ya kupotea hayo maombi, tukaunda timu ya uhakiki ambapo tulihusisha sekta mbalimbali kwa ajili ya kuhakiki yale maombi, ikiwa ni wenzetu wa usafirishaji hawa pamoja na wenzetu wa chuo cha Karume, na vile vile walikuwa masuala wa watu wale vijana ambao wana experience waliokwenda kule wakarudi. Kwa hiyo leo tumekuja katika interview ambayo lengo lake interview hii ni kuwachuja na kupata ile cream, na baada ya interview hii ni kwamba tutakwenda kuhakiki majibu, na tukisha kuwapata wale ambao wana sifa, basi tutaandika report na kuweza kuiwasilisha serikalini pamoja na kuipeleka katika zile taasisi ambazo ziliomba hawa wafanyakazi ambazo ni Karwa na Mwasalat. Kwa hiyo hii imekuja zaidi kutokana na ile mikataba mbalimbali ambayo imefungwa na Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na nchi mbalimbali, kwani sasa ni kwamba tuna mkataba wa Tanzania na Qatar na tuna mkataba vile vile wa nchi za UAE pamoja na nchi ya Saudi Arabia. Kwa hiyo tunaendeleza kutekeleza kwa vitendo, na hii ni kuunga mkono juhudi za marais wetu hawa Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Mwinyi, ambapo katika ilani zao za vyama waliahidi kwamba watazalisha ajira milioni 8, ambapo kwa upande wa Zanzibar ni ajira 300,000, na kwa kiasi kikubwa ni kwamba tumefikia lengo. Sasa hivi tunakaribia ajira 200,000 kuweza kuzalisha katika kipindi cha mwaka 20 na 24.
Leo hapa Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani tupo pamoja na Wizara ya Uwezeshaji ambao kimsingi walipokea maombi ya madereva ambao wanaomba ajira nchini Qatar. Madereva hao wanasimamiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambapo Wizara ya Uwezeshaji ilipokea maombi, jumla ya maombi ni 531, ambapo ni madereva mbalimbali wenye madaraja tofauti tofauti. Kimsingi ulipata leseni za kigeni jumla ya 48 leseni ambazo kimsingi walitakiwa wabadilishe ili ziwe leseni za hapa, lakini tulipata leseni karibu 135 leseni ambazo zimeshindwa kukidhi vigezo ambapo nchini Qatar zinatakiwa. Lakini madereva hawa Wizara ya Uwezeshaji waliwachukua na kuwazingatia ili kuwawezesha au kuwaongeza daraja kuweza kufikia wakati ambapo watahitajika next season, madereva hao watatumika kama mbadala. Lakini madereva ambao tuko nao hapa kwa ajili ya interview ni madereva karibu 275 ambao ndio walikidhi vigezo. Hivyo madereva hawa leo wanafanyiwa interview na kesho watakwenda kufanyiwa pia interview kwa ajili ya kuonekana uwezo wao unapokuwa barabarani ni mahiri namna gani. Wizara ya Uwezeshaji baada ya mchakato huu wa interview zote mbili, kwa maana ya oral pamoja na interview ya vitendo, madereva hawa sasa watakwenda kuwekwa darasani kwa ajili ya kupigwa msasa, kwa maana refresher course, ili kusudi waende wakamit vile vigezo ambapo wenzetu nchini Qatar waliingia duniani mikataba mbalimbali ambayo nasema ni mikataba ya Vienna. Mikataba hii maana yake kimsingi inaonyesha namna gani madereva wanawasiliana duniani kote, kwa maana madereva wanatumia lugha moja katika taaluma yao. Hivyo vijana wetu tutawajenga katika umahiri ili waweze kumiti katika soko la nchini Qatar, ili tuweze kutoa madereva mahiri na madereva bora zaidi. Dereva bora kwa maana ya zile tabia njema za dereva na mienendo mema ya dereva, kwa sababu udereva tunasema ni taaluma. Hivyo wanapotoka hapa kwenda nchini Qatar, maana yake hawa madereva ni wanasemekana ni madereva wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo ushauri wangu kwa vijana ambao wamekidhi vigezo, wajikubalishe kubadilika wao kwanza, ili kusudi waweze wakatuwakilishe vyema. Lakini wale vijana ambao itakuwa kwa namna moja au nyingine vigezo vyao bado havijafit, maana yake Wizara ya Uwezeshaji vijana hawa wanaangalia namna pamoja na kushirikiana na Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani kuwajengea uwezo wa kitaaluma na kupandisha madaraja yao ya leseni ili kuweza kuandaa madereva hawa nao wao kwa hatua ya pili wawe ndio madereva wa Kipaumbele katika kuondoka kuelekea nchini Qatar.
Leo tuko hapa kwa ajili ya kuendesha zoezi la udahili kwa waombaji wa nafasi za udereva nchini Qatar. Jana tulikuwa na zoezi hili la oral pamoja na written. Leo tuko hapa kwa ajili ya practical, kuona umahiri wa kila mmoja juu ya uwezo wake wa kukimudu chombo. Kwa hiyo leo tuko hapa na tukiwa na madaraja tofauti tofauti, klasi ya D, D1 na C, na kila mmoja kapewa gari kwa mujibu wa kiwango chake, na vitu ambavyo tunaviangalia ni kwamba uwezo wake namna ya kutan kwa chombo, lakini pia uwezo wake wa kumudu usukani, kuchange gear na kuweza kutumia lens katika kupita barabarani, kwamba gari analimudu kama vile ambavyo inatakiwa. Tulianza zoezi hili tangu asubuhi na hadi sasa bado tunaendelea nalo, na kwa kweli tumeweza kuona jinsi ya uwezo wao, na wengi wao tumejiridhisha kwamba wamemudu kulingana na viwango ambavyo wameviomba. Kutokana na hali hiyo, mwisho wa zoezi hili tutapata wale ambao watafit kwa ajili ya maombi haya, na wale ambao watakuwa na uwezo ambao mdogo, basi tumepanga kwamba tuhakikishe tunawasaidia ili waweze na wao kumudu kuweza kuingia katika mchakato huu. Na mara tu baada ya mchakato huu tutakapowapata wale ambao watakuwa wamekidhi viwango, basi bado tutaendelea nao ili kuhakikisha kwamba wanakuwa bora zaidi na kuweza kuingia katika soko la ushindani, na wawe tayari wakati wote pale ambapo kutatokea nafasi kama hii, basi waweze kuingia katika mchakato huo wa ajira. Na matarajio yetu ni kwamba hawa tutakuwa nao na kuwatayarisha ili waweko tayari wakati wote pale ambapo fursa kama hii itatokezea, basi wao waweko kipaumbele zaidi na kuweza kuingia katika soko hilo la ajira. Matarajio yetu ni kwamba vijana hao kwanza wataingia katika soko la ushindani, na tunaamini wanaweza wakaweza wakashindana na waombaji wa mataifa yoyote yale, kwa sababu taratibu na kanuni ambazo tunazitumia ni zile za kilimwengu, na kwa kuwa hawa tunawatayarisha kwa ajili ya kwenda kutoa huduma nje ya nchi, kwa hiyo vigezo na taratibu ambazo tunazingatia ni zile za kimataifa. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba wao wanaweza wakaingia katika soko hili la ajira vizuri, lakini pia na watatuwakilisha vizuri kama serikali, na tunaweza tukaongeza ile matarajio ya serikali ya idadi ya ajira kwa vijana wetu.
Cha kwanza serikali itarajie mavuno kutoka kwetu au kutoka kwangu. Kwanza ni nafasi pekee tumetokea kutoka kwa serikali. Cha pili ni vijana wametukwamua katika nafasi za ajira. Na cha tatu ni ongezeko au ni hamasa kwa vijana ambaye anacho hichi cheti kama anacho mimi au hana, apate hamasa kwa ajili ya wengine ili kufanikisha zoezi hili. Matarajio yangu ni mengi na ni mazuri. Kwa uwezo wa Mungu akitujalia, cha kwanza ni kukidhi au mahitaji yangu binafsi pamoja na kifamilia. Pili ni kujikwamua kimahitaji pia, kiuchumi, kifikra na kiutamaduni pia.
Nimekuja hapa kwa ajili ya kufanya mtihani wa madereva ambao kwamba tumepatiwa nafasi na Ofisi ya Rais ya Uwezeshaji. Kwa hiyo tumekuja kufanya mtihani wa kwanza. Kwa hiyo tunashukuru kwanza ofisi kama ofisi kutujali, kututhamini, na tunatarajia mengi kwa sababu imegundua kwamba vijana wake wengi waliopo nyumbani wamesoma na taaluma, lakini nafasi za kazi zinakuwa ni chache. Kwa hiyo wameomba watoke nje ya nchi kutusaidia ili kufanikisha malengo hayo, na tunaahidi tukipata nafasi kwamba hatutowaangusha. Tunatamani tuende na taifa jingine lije lichukue watu Zanzibar waende wakafanye kazi kwa uadilifu. Kwa hiyo na ushauri natoa kwa wenzangu, kama tumeaminiwa na sisi tujiaminishe, insha Allah Mwenyezi Mungu atatujalia, atatupa nguvu, atatupa moyo juu ya yote hayo insha Allah.
Ninachotaka kuzungumza ni kwamba ni kutoa shukrani kwa serikali hii ya Mapinduzi na kwa Mheshimiwa Rais Dr. Ali Hussein Ali Mwinyi kwa kutuona vijana tunavyohangaika kuhusiana na kazi. Maana yake tumeshateseka sana hapa kwetu na Alituwekea ahadi atatusaidia kwenye swala la kazi, tutapata kazi vijana. Kwa hiyo tunashukuru na tunamwahidi hatutumwangusha huko tunakoenda, tutafanya kazi kwa uweledi na atafurahia hii opportunity aliyotupatia. Na
Unatoa wito gani labda kwa vijana wenzako?
wito kwa vijana wenzangu, na napendekeza na wao wajiongeze kama tulivyojiongeza sisi. Sisi tumekuja hapa tuna vigezo kamili, tu madereva lakini tumesoma, tuna leseni nzuri, tena tumesoma kupitia vyuoni. Sio wale madereva mwitu tunaendesha bila leseni tu huko kiwiziwizi. Wito wangu na wao wajiongeze, ikiwa mtu ana kipaji cha ufundi basi aende akasomee vyuoni, vyuo vipo, vyuo vya halali vya serikali. Kwa hiyo na sisi tumesoma na leo faida yake tunaiona, tumechukuliwa kwa vigezo hapa.
Tunashukuru sana kama idara ya ajira kwamba wizara imetuunga mkono katika zoezi hili.
Hizi zinazuiwa na serikali kwa wizara ile.
Katibu mkuu, tunamshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kutuunga mkono, na shughuli zote hizi tujivunie kabisa kwamba zimetekelezwa na fedha za wizara, hatukutegemea fedha kutoka sehemu nyingine yote.
Ni nafasi ni tofauti, watu mitano kama tofauti tofauti. Sasa hawa unakwenda katika
Halafu chengine ni kwamba cha kushukuru ni kwamba vijana wamejitokeza kwa wingi na taasisi mbalimbali imeshirikiana na sisi. Kuna mamlaka ya usafirishaji hii, kuna chuo cha Karume ameshiriki kwa kutosha.
yupo mmoja katika yule mkoti mmoja kule mkoti kidogo miwani kidogo.
Pia kuna wale ambao ni experienced workers ambao wametoka nje na kuja hapa katika fani hii ya udereva, wameweza kushiriki vya kutosha na tumesaidiana vizuri. Hilo la kushukuru. Alafu la pili ni kwamba wizara imepania kuhakikisha kwamba masuala haya ya ajira yanakuwa strengthened na yanaenda vizuri, na la mwanzo kabisa ambalo tumejipanga hivi sasa ni kwamba tunahakikisha kwamba tunakuwa na labor market information system. Hizi ajira itakuwa sasa zinatangazwa katika mfumo maalum wa soko la ajira, ambapo job seekers itakuwa wanaingia wanaangalia nafasi mbalimbali za ndani na za nje.
Wale watu wale wale
La pili, lakini la pili vile vile ni kwamba tumepania wizara kama wizara kuhakikisha kwamba tunaanzisha sheria ya ukuzaji wa ajira ambayo pamoja na mambo mengine itaweza kuratibu vizuri na kuhakikisha kwamba haya masuala haya ya uajiri yanakwenda vizuri na yanasimamia vyema.
tarehe 28. Moja mbili.
Kuanzia tokea matangazo ya kazi, interview na wale wanaomaliza kwamba wanafanikiwa katika kazi zao kwamba wanajiunga na zile ofisi, kwa wataenda vizuri. Lakini cha tatu kabisa ni kwamba tumetanua huduma zetu kupitia mawakala binafsi wa ajira, ambapo hapa Unguja tunao mawakala 9, mawakala 14 na mawakala wawili wako Pemba wa ajira hawa, ambapo vijana mnapaswa kwenda kwa mawakala wa ajira kuhakikisha kwamba mnajua ni fursa gani zipo. Kwa hiyo kwamba katika zoezi hili pia tumekwenda vizuri kwa sababu kwamba kila mmoja kashiriki, na nchi yetu alhamdulillah tunashukuru kwamba viongozi wetu wakuu wa nchi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Hussein Ali Mwinyi wanashirikiana na sisi bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunafunga MOU kwa nchi mbalimbali kuhakikisha kwamba kutakuwa kuna fursa za ajira za kutosha kwa vijana wetu. Kwa hiyo baada ya miaka miwili mitatu tutegemea kwamba hili swala la ukosefu wa ajira litapungua au litakwisha.